Asante, asante. Ni Jumapili nyingine tena iliyokubaliwa na Bwana. Tunawakaribisha sana watazamaji wetu katika kipindi chetu pendwa cha siku ya leo. Mungu ni mwaminifu sana, ameweza kututunza. Kipindi chetu kama ada kinaanza saa 10 kamili mpaka saa 12. Lengo na mazumuni ya kipindi chetu ni kuwakutanisha ndugu na jamaa na marafiki katika kujenga mahusiano katika huduma ya Bwana wetu Yesu Kristo. Pamoja na hayo, kuwaleta karibu wale mashabiki wa nyimbo za Injili, nyimbo za wakati huu, lakini na nyimbo za zamani. Tunawakaribisheni sana sana tena sana, uwe pamoja nasi katika kipindi hiki. Katika kipindi hiki tutakuwa tuna mambo mengi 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 sana. Tutakuwa tuna wageni, tutakuwa tuna wainjilisti, tutakuwa tuna wachungaji, tutakuwa na maskofu, wote tutawapata hapa katika kazi ya Mungu ambayo inaendelea mahali hapa. Tunakaribisheni sana, msichoke kutufuatilia kila wiki. Hata siku ya leo tunawaahidi kuwa na mambo mengi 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 mazuri sana. Mwalimu, unaweza ukawaambia watazamaji wetu leo umejipangaje?
Kwa siku ya leo Bwana Musa Njosa, mtaalamu wangu siku ya leo na siku zangu, nisema hivi, leo kuna mambo mazuri zaidi.
Ndiyo, ndiyo mwalimu. Asante. Ndiyo mwalimu.
Pengine wale wote ambao wanatufuatilia na watia moyo kwamba waendelee kuwa pamoja nasi, kwa sababu watapata kitu ambacho pengine hawakutegemea kukipata, lakini kwa leo tutaongeza kitu kingine ambacho kitaweza kuwapa kitu fulani cha kujifunza au kuburudika. Hebu endelea.
Asante, asante. Katika kipindi chetu kilichopita tulikuwa na wageni Wito Kwaya. Walifanya kazi nzuri sana.
Itaonekana.
Mtazamaji wangu umekuwa ni shahidi, umekuwa ni shuhuda wa yale yaliyofanyika katika kipindi kilichopita.
Karibu hiyo, anataka kwenda sehemu, kwa hiyo anataka kupewa nafasi yake kama yeye amalize nani kipindi chake alafu aondoke.
Kwa hivyo leo tunawaahidi kuwa na mambo mazuri zaidi. Lakini pia tulikuwa na mtumishi wa neno la Mungu, mchungaji msaidizi wa kiongozi hapa kanisa kuu la Makongoro AICT, Mchungaji Constantini Thomas Mkandya alituletea neno la uzima ambalo lilikuwa ni baraka tele.
Ndio nataka nimwambie.
Alitufundisha sana juu ya kalama na tusijivune juu ya kalama hizo, maana ni Mungu tu mwalimu ametukirimia. Kwa hiyo mwalimu wangu, usijidai sababu ya kalama tu hiyo ambayo uliopewa.
Na mimi sijidai, ila namshukuru Mungu kwa karama anazotupa mimi na wewe na wengine pia.
Wasiliana nao ni vigumu, nafikiri upite hivi tu, alafu
Amen. Katika siku ya leo tutaendelea kuwa na mchungaji amejiandaa, lakini pia atatupa neno la Mungu kwa siku ya leo.
njano kule, wasiliana umwambie mwalimu hapo.
Tutaendelea kuwa naye mpaka hapo Mungu atakapopenda. Tunashukuru sana sana tena sana kwa kutuunga mkono na kuwa pamoja nasi katika huduma hii. Naendelea kuwakaribisha sana, lakini tutakuwa na simulizi mbalimbali kutoka kwa mwalimu juu ya kazi ya uimbaji, lakini pia tutakuwa na mahubiri kama tulivyokwisha kusema, tutakuwa tuna wageni waimbaji. Kwa hivyo nakuomba sana tena sana usitoke. Kwa hivyo kabla hatujaenda mbali sana, tumkaribishe mtumishi wa Mungu mchungaji aweze kutufungulia kipindi chetu kwa maombi. Baba mchungaji, karibu sana kwa ajili ya kutufungulia kipindi kwa maombi. Karibu sana mchungaji.
Asante sana. Basi tufike mbele za Bwana tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, Mfalme Mungu mkuu, tuko mbele zako watumishi, watoto wako, e Mungu, tunaomba uwepo wako, nguvu zako, mamlaka yako itufunike. Anza nasi Mfalme katika kipindi hiki. Kwa jina la Yesu Kristo tunasimama kinyume na utawala wa giza. Kristo tunakualika utuatamie, uweza na mamlaka na nguvu zako zitufunike. E Mungu, sema nasi, fungua mioyo yetu. Bwana wa majeshi, Mfalme, tutumie kwa utukufu wa jina lako sawa na kusudi lako. Majira na kipindi hiki Mungu tunakiinua mikononi mwako, kiwe ni kipindi ambacho watu wanakwenda kukuona wewe, wanauona utukufu wako na kuiona nguvu yako katika maisha yao. Karibu Roho Mtakatifu katika ulimwengu huu, kwa kila ambaye yuko mbele za uso wako kwa ajili ya kusikia kila ambacho kitakuweko mbele zako Baba, kwa Roho yako Mtakatifu kiruhusu kikaweze kupenya ili kikafanyike msaada. Tunasimama kinyume na roho yule wa uharibifu, adui ambaye yeye kazi yake ni kuliiba neno na kuharibu fikra zetu. Tunakataa. Kristo, tawala fikra zetu na fahamu zetu. Tunazileta fahamu zetu na fikra zetu mikononi mwako. Mungu wa uzima, uzitakase kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na Mungu tukafanye yale yote yaliyo mbele yetu kwa kibali cha kimungu. Hatua zote Mungu, acha tukutukuze, tukuone wewe na tupate kibali kilicho cha pekee machoni pako. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tunaomba na kuamini haya. Amen.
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 Tunabarikiwa. Mwalimu,
Niambie.
karibu sasa katika kipindi chetu cha leo.
Sawa.
Tumeshatoa utangulizi kwa mtazamaji wetu mpya, nini mazumuni na malengo ya kipindi chetu tayari tumeshamwambia, lakini pia tuwakumbushe tu kwa wiki iliyoisha, kama mtoto anavyozaliwa, kipindi chetu kilikuwa kinazaliwa upya.
Sawa.
Kipindi chetu kilikuwa hakina jina,
Sawa. Sawa.
lakini kupitia wadau wetu, mashabiki, wageni wa kipindi hiki waliweza kupiga kura.
Naam.
Unaweza ukanikumbusha matokeo yalikuwaje?
Inaonekana ulikuwa na upande fulani au kweli?
Ndio. Ehe.
Ulikuwa unataka kuvutia, lakini kura ziliamua.
Ndio.
Kuna mmoja alitangulia kwa kura kama 3 4 hivi na mwingine akabaki nyuma kidogo.
Ehe.
Hebu mtaje yule aliyetangulia ambaye ndiye tulimbatiza akawa na jina hiyo. Hebu mtaje.
Sawa kabisa. Huyo bwana ni Jana na Leo.
Okay. Na mimi nakubali kwamba ni kweli.
Jana na Leo alipata kura nyingi. Hivyo kipindi chetu sasa kinatambulika kwa jina la Jana na Leo. Tumekwisha kuanza kukitangaza, lakini tuendelee kutangaza zaidi ili kajulikane, kikafahamike kwa watu wengi zaidi tena zaidi, waendelee kukifuatilia. Naamini mambo mazuri watapata kutoka hapa.